Mimi nafuata ile Biblia inasema wekeni ghala yenu mbinguni. Penye hakuna huko, hakuna rats, hakuna weevils, hakuna kitu itakula. It will be safe. I am putting my treasure in heaven where it matters most. So hata wale wa makanisa mengine wenye wamesoma Biblia nusu nusu na wanafikiria kwamba tunatoa pesa tuwatolee, nataka niwaambie kutoka Meru hapa ya kwamba sitoleangi pesa pastor yoyote ama bishop yoyote. Nikitoa pesa yangu namtolea Mwenyezi Mungu. Na mwenye anataka kurudisha pesa yenye nimetoa aende arudishie Mungu, asiweze kurudishia mimi. Kama hiyo kuna debate ya kurudisha pesa, hiyo debate ikuwe mwenye anataka kurudisha aende afanye hiyo debate na Mungu yeye mwenyewe. Huyu John Paul akiongea mambo ya Kenya na mambo ya hii Igembe, anaongea kabisa. Mimi nawacha mambo mengine, hata kama nilikuwa na mkutano naambia mtu ngojea, wacha nisikie huyu mheshimiwa wenu aongee kwanza, kwa sababu he has a clarity of mind na ako na vision ya Kenya. Huyu John Paul, and I'm not saying this to praise, uliona alikuja hapa bila karatasi, bila kalamu, na anajua kusema vizuri mambo yenye inafanyika katika constituency yake na kwa Kenya mzima. So sijakuja kumpaka mafuta, hata nyinyi wenyewe mnamuona. Hamkufanya makosa kuchagua yeye. Na mimi nataka kusema hapa, hata kama kidogo mimi sio prophet, mimi ni kijana ya pastor, ninaweza kutabiri ya kwamba huyu kijana akiendelea namna hii atakuwa ni kiongozi wa kutegemewa kwa siku za usoni.
Watu wengi wamejiuliza, John Paul ambaye anakaa nyuma ya rais kila wakati, ni nini hicho ambacho rais wetu ameweza kukileta hapa? Niweze kuwaambia katika kanisa hili mengi rais ameweza kutufanyia, na tushukuru Mungu sababu Mungu ameweza kumwezesha rais wetu kutusaidia wananchi wa hapa Igembe Kusini. Tukianza ile tarehe ambayo rais alikuja maombi hapa Maua, tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, tulipita naye barabara hii ya Ntobochu, na wakati huo hiyo barabara ilikuwa na potholes nyingi, na akaweza kuauthorize Waziri Murkomen baada ya kumfanya waziri, na Murkomen akaweza kutuma engineer hapa anaitwa Kawanja, na yule Kagwanja akakuja akahakikisha the work company imetutengenezea hiyo barabara, na ndio maana leo hii tunafurahia hiyo barabara kutoka Maua mpaka pale Red Canteen, barabara ambayo haina poto hata moja. Kwa hivyo tunakushukuru Waziri Murkomen sababu uliweza kutufanyia hiyo kazi. Maua pale Maua Girls mpaka pale Bese ulinisaidia nikaweza kupata pesa na hiyo barabara ikaweza kuwekwa lami.
From God.
Gitukwenda kuigua kuma kiri Murungu.
And if you carried your Bible,
Nokithira nukamatira kuria Murungu kiuria gikiega nate ndina hakikisho nkona munda jwa Kanani gwitikia
how sure am I that I will get the land of Canaan? God told, God is going to minister to us.
Murungu eta gutundumia muntu uge amen.
Someone say amen. Tell someone,
Na ithaga
blue, purple, scarlet thread, pattern of the tabernacle and the pattern of it, the turnings just and the children, kuna wale wako hapa.
gikurutu narugame twathithio kuyana barabara ya
Our first born, she's in university, third year, anafanya mtihani.
wa mbere ari university mwaka jwa ithatu mbere ya tathari mwana mutano wetagwo Isaka
Isaac. Before Isaac gave birth, carries your future before God.
ira mtu mureke gongwana niki kama taruzu rwaku njibu
If it is given in the name of the Lord, it belongs to God.
nikija kweja no rito ya mwathani
Wageni walioke.
ninya ini babe Kenya.
God.
Ambayo ni level 5 pale Nyambene. Na hiyo level 5, Yesu asifiwe. Praise be to God. So ingwitikia kuna watu wengine sababu mtu maybe ako na haja yake yeye mwenyewe, anaona rais vile ambavyo amejitolea kwenda kanisa kutoa mchango, anakuja anasema wao kama yeye hawataki mchango katika kanisa. Lakini nashukuru Mungu sababu ile ibada imehubiriwa hapa. Mhubiri ametuambia kutoka enzi zile vile ambavyo watu walikuwa wanatoa dhabihu. Kwa hivyo hayo maongezi ama hayo mazungumzo sisi hayatatuzuia kushiriki katika kanisa na pia kutoa mchango katika kanisa. Na ijulikane hivyo. Ukirudi uambie rais hivi, wananchi wa Igembe ni wananchi ambao wanampenda, na Wakristo wa Igembe ni Wakristo ambao wanamuombea Mwenyezi Mungu, sababu kutoka utotoni wake, kutoka akiwa shule, kutoka afike uongozini, amekuwa akifanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na ndiposa leo hii ameweza kututuma ama kukutuma hapa ili kumwakilisha katika kikao hiki cha kanisa. Na pia Bishop, nashukuru Mungu sababu ibada ambayo umeweza kuihubiri hapa leo ni ibada ambayo inatuonyesha mwelekeo sisi kama viongozi, sisi wale ambao ni wacha Mungu, ile kazi ambayo tunafaa kuifanya wakati ambapo tuko katika hii kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nafuata ile Biblia inasema wekeni ghala yenu mbinguni. Penye hakuna huko, hakuna rats, hakuna weevils, hakuna kitu itakula. It will be safe. I am putting my treasure in heaven where it matters most. So hata wale wa makanisa mengine wenye wamesoma Biblia nusu nusu na wanafikiria kwamba tunatoa pesa tuwatolee, nataka niwaambie kutoka Meru hapa ya kwamba sitoleangi pesa pastor yoyote ama bishop yoyote. Nikitoa pesa yangu namtolea Mwenyezi Mungu. Na mwenye anataka kurudisha pesa yenye nimetoa aende arudishie Mungu, asiweze kurudishia mimi. Kama hiyo kuna debate ya kurudisha pesa, hiyo debate ikuwe mwenye anataka kurudisha aende afanye hiyo debate na Mungu yeye mwenyewe. Huyu John Paul akiongea mambo ya Kenya na mambo ya hii Igembe, anaongea kabisa. Mimi nawaacha mambo mengine, hata kama nilikuwa na mkutano naambia mtu ngojea, wacha nisikie huyu mheshimiwa wenu aongee kwanza, kwa sababu he has a clarity of mind na ako na vision ya Kenya. Huyu John Paul, and I'm not saying this to praise, uliona alikuja hapa bila karatasi, bila kalamu, na anajua kusema vizuri mambo yenye inafanyika katika constituency yake na kwa Kenya mzima. So sijakuja kumpaka mafuta, hata nyinyi wenyewe mnamuona. Hamkufanya makosa kuchagua yeye. Na mimi nataka kusema hapa, hata kama kidogo mimi sio prophet, mimi ni kijana ya pastor.
Watu wengi wamejiuliza, John Paul ambaye Anakaa nyuma ya rais kila wakati. Ni nini hicho ambacho rais wetu ameweza kukileta hapa? Niweze kuwaambia katika kanisa hili mengi rais ameweza kutufanyia, na tushukuru Mungu sababu Mungu ameweza kumwezesha rais wetu kutusaidia wananchi wa hapa Igembe Kusini. Tukianza ile tarehe ambayo rais alikuja maombi hapa Maua, tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, tulipita naye barabara hii ya Ntobochu, na wakati huo hiyo barabara ilikuwa na potholes nyingi, na akaweza kuauthorize Waziri Murkomen baada ya kumfanya waziri, na Murkomen akaweza kutuma engineer hapa anaitwa Kawanja, na yule Kagwanja akakuja akahakikisha The Work Company imetutengenezea hiyo barabara, na ndio maana leo hii tunafurahia hiyo barabara kutoka Maua mpaka pale Red Canteen, barabara ambayo haina poto hata moja. Kwa hivyo tunakushukuru Waziri Murkomen sababu uliweza kutufanyia hiyo kazi. Maua pale Maua Girls mpaka pale Bese ulinisaidia nikaweza kupata pesa na hiyo barabara ikaweza kuwekwa lami.